Wengine wamechoka, wamechoka kiroho, wengine wamechoka miili yao, yumkini kwa sababu ya mambo ambayo wamekuwa nayo mazito katika juma hili. Lakini Bwana, naomba neema yako, kwa neema yako uwapokee, kwa rehema zako Bwana Jehova, tunakukaribia tukiuliza neema yako. Mwambie Bwana, usichoke, usikate tamaa, hata kama kuna mambo ambayo umekutana nayo yakakuvunja moyo, hata kama ujisikii kuendelea mbele, hata kama ujisikii kuendelea mbele na wokovu, mwambie Bwana, asubuhi ya leo nimechoka. Mwambie Bwana ukweli wa moyo wako, mweleze Bwana ukweli wa moyo wako. Yawezekana kabisa kuna mambo ambayo yamekukatisha tamaa, huoni future mbele yako, huoni mbele, huoni mbele, huoni mbele, unaona giza, lakini Bwana ataliondoa hilo giza. Bwana atatengeneza nuru, Bwana atakutengenezea njia, Bwana bado anakupenda, bado wewe ni wake. Alimwaga damu yake msalabani kwa ajili yako. Asubuhi ya leo mwambie Bwana, nimekuja, nimekuja kama nilivyo. Mwambie Bwana, hautarudi kama ulivyokuja, lakini mwambie Bwana, nimekuja nikitegemea kukutana na wewe, nimekuja nikitarajia nguvu zako na uweza wako, neema yako. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, Jehova, tazama watoto wako hawa, waangalie Bwana, wewe unayejua njia zao zote, mapito yao ya juma zima. Wewe Bwana ulikuwa nao, ulipita pamoja nao, lakini Bwana unayajua, unajua hatia za mioyo yetu unazijua. Ewe Bwana, mbele zako tunanyenyekea. Baba, turehemu tena Bwana, turehemu tena asubuhi ya leo, turehemu tena leo Bwana, siku ya leo ikiwa ni tarehe 3, Jehova tunaomba uturehemu. Jehova, tunahitaji nguvu, tumechoka, tumekata tamaa, mambo maisha yanatuvunja moyo, maisha yanatukatisha tamaa, lakini Bwana umesema hakuna jambo usiloliweza. Wewe Bwana, kwako yote yanawezekana. Rebo shaparaba, tukiwa tunaendelea na maombi, inawezekana kuna namna fulani, kuna mazingira unayopitia yamekukatisha tamaa. Yawezekana ni mgonjwa, yawezekana una hali yoyote inayohitaji maombi. Sogea hapa mbele tuombe na wewe. Bwana atakutia nguvu, Bwana atakuinua tena, Bwana atakuvika nguvu tena, Bwana atakuponya. Hali yoyote unayopitia, hajawahi kushindwa. Mungu wako hatakukatia tamaa, hawezi kukukatia tamaa, bado anakupenda. Kama unahitaji Watumishi wa Bwana wazee, naomba tuweke mikono juu ya watu hawa ili Bwana aweze kuwasaidia katika hali ambayo wanayomhitaji Bwana. Baba Mtakatifu, Mungu wa rehema, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo Bwana, ni wewe peke yako unayeweza, ni wewe peke yako unayeweza, katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, aiporaba sakaraba, hali yoyote ya kukata tamaa, hali yoyote ya kuvunjika moyo, hali yoyote ya mazingira yoyote yanayokuvunja moyo, mazingira yoyote yanayokufanya ushindwe, ninayaharibu kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi. Malaika wa Bwana wakuhudumie sasa, malaika wa Bwana wakuhudumie sasa. Naagiza uweza wa Bwana, naagiza uweza wa Bwana. Pokea mahitaji yako, pokea hitaji, pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako kwa jina la Bwana wa majeshi. Pokea, pokea haja ya moyo wako. Nasema pokea haja ya moyo wako, nasema pokea haja ya moyo wako. Asubuhi ya leo, amani ya Bwana imiminike kama mito ya maji. Amani ya Bwana, amani ya Bwana imiminike kama mito ya maji ndani yako asubuhi ya leo. Iporipa sekete raba aipore soporia. Pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana. Malaika wa Bwana wakuhudumie, malaika wa Bwana wakuhudumie kwa jina la Yesu, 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 yote yakasawazishwe. Iporababosapa imaraboseterabaya. Bwana wa mabwana, ni wewe Bwana, nasogea mbele zako, wewe unayeona haja za moyo wa mtumwa wako huyu. Jehova Bwana, unajua kiwango anachokuhitaji, unajua maeneo ambayo Bwana anataka uingilie. Na sasa Bwana anauliza malaika zako wakafanya intervention, malaika zako wakafanya intervention katika kesi zake zote Bwana, katika kesi zake zote alizonazo, katika kesi zake zote alizonazo, ikiwa ni hali yoyote ya udhaifu, ikiwa ni ofisini, ikiwa ni mazingira yoyote, nawaita malaika sasa, nawaita malaika wale wakafanya intervention, wakafanya intervention kwa jina la Yesu, wakaamue kesi zako, wakaamue kesi zako kwa maagizo ya Bwana, kwa maagizo ya Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na waagiza malaika kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kama wanavyoagizwa, wakaamue kesi zako, mambo yote yakae sawa. Pokea unalolihitaji, pokea, pokea haja ya moyo wako, pokea haja ya moyo wako, pokea haja za moyo wako, pokea haja za moyo wako sawa sawa na ulivyohitaji katika jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana, aiporababosoparia riko seterera loba ya pereyamo riba sakaraba rubebesepetorobo riba babosaidaraba riboseketa babao riboboshandorobo riba baborika rama yanderebo. Hebu tusimame mbele za Bwana asubuhi ya leo, wakati wengine wanaendelea kuombewa. Hebu tumwambie Bwana alilinde kanisa lake la GCC. Tumwambie Bwana awalinde watu wake wa GCC katika mazingira yote wanayokutana nayo. Wanakata tamaa, wanavunjika moyo. Hebu muinue, mwambie Bwana, muinue jirani yako, ukiweza mshike mkono wa kulia na kushoto. Hebu muombe, muombe. Sijui mazingira unayopitia, sijui mazingira unayopitia, lakini yawezekana ni magumu, umeshindwa kumwambia mtu yeyote, lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa, Bwana yuko hapa. Hayo ambayo umekata tamaa, hata sasa unajiambia siendi tena kuombewa. Hayo ambayo yamekuchosha, umefika mahali unasema ya kwamba siendi tena, kwa sababu umeona kama vile Bwana hajafanya. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo ni asubuhi ya pekee, ni asubuhi ya miujiza, ni asubuhi ya miujiza, ni asubuhi ya miujiza. Asubuhi ya leo ribo shekete rapapaya, mwambie Bwana, ukiwa umemshika jirani yako mkono, ukiweza inua mkono wake, ukiwa umeshikana mikono, mwambie Bwana, tunahitaji lilinde kanisa lako, tusaidie. Mwambie Bwana aachilie roho ya upendo, umoja na ushirika ndani ya kanisa la GCC. Aiboripaраtea iborebaya. Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, kama tulivyoshikana mikono Bwana, tunainuana, tunainuana.
Bwana asubuhi ya leo, pokea nguvu ya Bwana asubuhi ya leo. Nasema pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana. Wewe uliyechoka na imani, wewe uliyekata tamaa, nasema pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana katika jina la Yesu. Shetani nakwambia, una mamlaka juu ya kanisa la GCC, una mamlaka juu ya watu hawa. Roho za uchawi, roho za ushirikina, roho za kushindwa, roho za kukata tamaa, roho za kushindwa, kwa jina la Yesu, achia maisha ya watu hawa, achia miaka ya mienendo ya watu hawa, achia uchumi wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo lililotumwa, roho zilizotumwa kushambulia uchumi wako katika jina la Yesu, asubuhi ya leo zinapigwa, zinapigwa, zinaharibiwa, zinapigwa, zinaharibiwa. Maana malaika wa Bwana, malaika wa Bwana wameshuka, malaika wa Bwana wanashuka kuwatetea, kuwapigania. Usikate tamaa, funga macho yako, angalia katika ulimwengu wa roho. Bwana anachukua.
Mwambie jirani yako, ninakupenda. Wewe ni rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu. Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu, tumezaliwa kwa damu ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni ndugu yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea na neno la Bwana, na sina budi kuyarudia maneno ambayo nimeyazungumza asubuhi katika ibada yetu ya kwanza. Kawaambia kwamba nilikuwa natamani sana kupata muda kidogo na mimi tu niweze kupumzika, kutulia na kutafuta mtu ambaye angeweza pia kutuhudumia, lakini mara moyo wangu ukaelekezwa katika mambo fulani, katika somo ambalo litatuchukua muda kidogo katika kujifunza. Ni somo ambalo litakuwa refu, na nilikuwa nimekusudia kwamba wiki ijayo, wiki hii tuweze kuwa na maombi, lakini hata hivyo maombi hayo yalikuwa ni kwa ajili ya kuomba kupandishwa, tupewe uwezo wa kupandisha, wa kupanda vile viwango, vile yale maarifa au vile viwango 8: utakatifu, maadili, viwango vya maadili kupandisha. Tumwombe Roho Mtakatifu atupe uwezo. Na nimesema kwamba maneno hayo yamenishikilia sana na ninatamani sana kwamba tuyafanyie kazi ili tupandishe viwango vyetu, tuende tukazione baraka za Mungu, kwa sababu Mungu wetu amekusudia kutubariki. Kwa ajili hiyo basi Roho Mtakatifu akanipa neno, na katika maombi ambayo tulikuwa tuwe nayo tukawa tumepokea barua ya maelekezo kwamba tuwe na maombi ya kufunga, Ambayo yanaelekezwa na viongozi wetu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Nitakuletea baadaye maombi hayo, lakini pamoja na hayo tutaunganisha na mahitaji au maombi yale ambayo ni ya kuomba kupandishwa viwango. Sasa kuna mambo ambayo Mungu anatamani kuyafanya ndani ya kanisa letu la GCC. Wakati nikiwa pale Azimio nilikuwa nawaambia kwamba Mungu ameniweka mahali au ameniweka pale, alikuwa ameniweka pale kwa muda, na mimi niliwaambia kwamba mimi sio mmiliki, sio mtu wa kudumu, kwa sababu kanisa ni la Bwana. Na nikawaambia wakati wowote naweza nikaondoka, aidha kwa kuondolewa pale au wakati mwingine kwa kuondoka kabisa duniani. Lakini Mungu ameniweka pale kwa sababu niliwaambia Mungu alikuwa ameniweka pale kwa ajili ya mambo 1, 2, 3. Na hata hapa nilipofika niliwaambia, niliwagusia pia, nikawaambia katika mwaka wa 2010 mwezi wa 12 Bwana aliniambia, nimekuita ili uwasaidie watu wangu ambao wengine wamepotea na wengine wapo karibu kupotea. Na kwa kweli ninapoliangalia kanisa letu, hasa kipekee kanisa la Tanzania Assemblies of God, ninapoliangalia au ninapowaangalia watu ambao ni washirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, kadri siku zinavyokwenda ninajiuliza maswali mengi, ninakosa majibu, napata shida sana. Ukweli wa moyo wangu, hiyo ni ukweli unaotoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Ninajiuliza sana, hivi Mungu, kama hutaingilia na kuleta mabadiliko, ili kanisa nani atakayeweza kulichunga? Unajua, nataka nikwambie kweli, kuna wachungaji ambao ni wa mshahara, kuna wachungaji ambao malengo yao wanahudumu ili wapate fedha, na wanawaza maendeleo, wanawaza namna ya kupata fedha, wafanye vitu fulani, wanunue magari, wawe na maisha ya namna fulani. Lakini kuna wachungaji ambao wanaumia sana wanapoiangalia hali ya kanisa na wanatafuta namna ambayo wanaweza wakafanya ili yatokee tuweze kurejea. Kwa kuwa mimi nina picha kanisa lile la mwanzo, ingawa sio wa zamani sana, lakini nina idea, nina sura ile ya kanisa la kwanza lilivyokuwa. Lakini kadri siku zinavyokwenda zinanitisha. Kadri siku zinavyokwenda zinanitisha. Hata ungemuuliza Mama Mawanja atakwambia kwamba kadri siku zinavyokwenda anapoangalia hali ya kanisa, wale watu wa zamani, wale watu waliokoka miaka mingi iliyopita, wanapoangalia hali ya kanisa wanasikitika. Ziko wapi nguvu zile? Yuko wapi Mungu aliyetembea na baba zetu? Yuko wapi Roho Mtakatifu aliyeonekana katika nyakati zile? Kwa hivyo somo letu, kichwa kikuu cha somo kinasema kurejesha sura ya asili ya mwili wa Kristo. Kurejesha sura ya asili ya mwili wa Kristo. Nikaweka maneno haya: ukichukua upendo ukajumlisha umoja ukajumlisha ushirika, unapata kanisa lenye afya. Ukichukua upendo ukajumlisha umoja ukajumlisha ushirika, tunapata kanisa lenye umoja. Hapa nikaweka kwa upendo jumlisha umoja jumlisha ushirika ni sawasawa na tutalijenga kanisa lenye afya. Kama kanisa la GCC tutaamua kuweka kando roho zetu za ubinafsi, hali zetu za ubinafsi, kama tutakubali, tutaamua kutenga muda na kutafuta kujenga na kuonyeshana upendo, umoja na ushirika, nataka niwaambie tutaona jinsi ambavyo Mungu atakavyowavuta watu. Yaani kanisa hatutakwenda kushuhudia, hatutafanya uinjilisti. Kanisa litajiongeza lenyewe. Kwa sababu hivi ndivyo vitu ambavyo vilisababisha kanisa la kwanza lilijiongeza lenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Ya upendo. Hawa watu walipendana, hawa watu walikuwa na umoja, hawa watu walikuwa na vitu vyote shirika, hawa watu walikuwa na ushirika, wanatembeleana. Nakumbuka jinsi ambavyo enzi za wazee wangu, za mzee wangu, miaka ile ya miaka ya 79 80, 79 80, mwaka wa 80 tukiwa pale tukiwa Sanawari, jinsi ambavyo watu walivyokuwa wanatembeleana wakati huo, wala hakuna pikipiki. Sasa hivi usafiri upo, lakini watu wanatoka huku Calvary wanakuja mpaka Sanawari kule kwenye zile nyumba za Wacuba. Kama kuna watu wanaefahamu kule, zile tulikuwa tunakaa kwenye zile nyumba za Wacuba, watu wanatoka mbali wanakuja wanatembeleana, wanatiana moyo. Watu walikuwa wanatenga muda wa kusalimiana, wa kutiana moyo, lakini leo kila mmoja amezamisha kichwa kwenye sufuria la masumbufu ya madunia dunia. Yaani hata ukimwambia nyanyua kichwa jamani, uangalie mambo yanayoendelea, hataki. Amezamisha kichwa, anakuangua sufuria la masumbufu ya maisha, lakini bado masumbufu yako pale pale, hakuna kinachobadilika. Kuna mambo mengine ambayo yanaweza yakaleta afya kama tutatekeleza mambo haya. Andiko letu la msingi ni kitabu cha Wakolosai 1, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13 na 14. Ungeanzia mstari wa 12, anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, tumeteuliwa na Mungu, lakini watakatifu wapendwao, watu waliotengwa, wanaopendwa. Anasema kwa hizo sifa mbili, kwa kuwa tumekuwa wateule, watakatifu tupendwao, anasema basi jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Ili nini? Ili upendo, umoja na ushirika viweze kuimarika ndani ya kanisa. Sasa mstari wa 13 na 14 ndio mstari wangu wa msingi. Anasema mkichukuliana na kusameheana, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe. Yaani Roho Mtakatifu kwa mkono wa Paulo anaandika, anasema mtu yeyote akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, basi anatakiwa aangalie, akumbuke vile alivyosamehewa, akumbuke vile alivyopendwa. Mtu yeyote akiwa na sababu, manake hiyo sababu unatakiwa uipeleke kwa Yesu. Ninayo sababu, ni kweli. Kwa nini anifanyie hivi na hivi na hivi? Hivi kwa nini amfanyie mtoto wa mwenzake hivi? Hivi hajui kwamba mimi ni binadamu, hivi na vile na vile. Unaweza kuzungumza mengi. Anasema mtu, ni kweli unazo sababu, ninazo sababu za kukulaumu, ninazo sababu za kumlaumu mzee Anei, lakini Biblia inaniambia kwamba sipaswi kumlaumu kwa jambo lolote ambalo amenitendea, sipaswi kumlaumu. Mtu yeyote akiwa na sababu, mtu akiwa na sababu yoyote ya kumlaumu, Anasema mtu yeyote akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, ninyi nanyi vivyo hivyo. Kwamba samehe, haijalishi ni zito namna gani. Hakuna mtu aliyewahi kumkosea mwenzake kama mimi na wewe tulivyomkosea Mungu. Hakuna. Nakwambia kweli, hakuna. Hakuna mtu kanisani, hakuna mtu duniani Ambaye amewahi kukosewa kama vile mimi na wewe tulivyomkosea Mungu. Na kulingana na sheria za Mungu, kulingana na sheria za Mungu, makosa ambayo mimi na wewe tumeyafanya, hatukustahili kuishi. Hatukustahili kuwa na uzima tulionao, hatukustahili kuwa na afya tulionayo, hatukustahili. Ndio maana anasema kwa sababu hiyo, ukiwa na sababu yoyote ya kumlaumu, mwambie basi, kwa sababu Yesu alinisamehe, basi mimi na mimi nakusamehe. Lakini mtu anatembea na hali ya chuki, ingawa hatutafika huko mbele. Mtu anatembea na chuki, chuki imejaa ndani ya moyo, kama vile ilivyokuwa ndani ya Kaini. Unakuwa na chuki na ndugu yako, umembeba moyoni mwako, una chuki na yeye, yani unatamani kumuua na tayari umeshamuua, kwa sababu wala huta, ukisikia tu kwamba amepata mafanikio fulani, tayari wewe unaumia, unaumia. Kwa nini? Kwa nini? Unakuwa kama vile unataka Mungu amlipize, unamtakia mabaya tu. Lakini anasema lazima umuombee mwenzako mema. Kwa hiyo anasema mtu yeyote tusameane. Mstari wa 14 anasema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Zaidi ya hayo yote yaliyotajwa hapo juu, anasema upendo ndio mwisho wa mambo yote, kwa sababu upendo unanizuia kumtendea mwenzangu mambo ambayo mimi sitaki kutendewa. Kama hakuna mtu ambaye, niseme hakuna kitu ambacho wanadamu duniani wanakitafuta kama upendo. Kila mtu anatamani kupendwa. Kila mtu, yani hata ng'ombe, hata wanyama wanatamani kupendwa. Wewe ile mifugo yako ionyeshe kwamba unaipenda, na kila wakati uonyeshe kwamba jinsi ambavyo unakwenda unaipapasa papasa, utaona kila anapokuona tu unaona anaanza kutingisha mkia, au anaanza kukufurahia, anakuangalia, na ukiondoka anaanza kukuita. Kama ni ng'ombe unasikia anakuita, unaniacha. Lakini kama ni mtu mwingine wala hutamwona na nani, lakini kwa sababu unamjali, kwa sababu unampenda, na hivyo in fact unampenda kwa sababu unajua kwamba anakuzalishia. Tulisoma hii mistari kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 21, Waebrania 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3 na wa 16, Injili ya Yohana sura ya 13 34 na 35, Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 21 na 25. Naomba tuanze, naomba nisome hivi vifungu. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 21. Haya ni maneno, ni maombi, sio maneno. Ni maombi mazito ya Yesu kabla ya kukabili msalaba. Biblia mstari soma mstari wa sura ya 18, Biblia inasema alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito cha Kidroni, kwenye bustani akaingia yeye na wanafunzi wake. Maana yake ni kwamba aliyaomba haya maombi alafu ndio akawa anaelekea kumalizia safari yake. Sasa Biblia inasema mstari wa 21, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Biblia inaonyesha jinsi ambavyo kanisa, waamini watakatifu walionunuliwa na damu ya Yesu, wanapokuwa na umoja, wanausababisha ulimwengu kusadiki, wanausababisha ulimwengu kuamini ya kwamba Yesu alitumwa na Mungu. Na Yesu anasema, anataka, analiombea kanisa, anasema Baba, Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, ili ulimwengu upate kujua. Naomba nimalizie mpaka mstari wa 25 ili nisirudi tena kwenye sura hiyo. Mstari wa 23 wa 22 anasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja. Maanake Yesu anaonyesha kwamba yale madhihirisho, ule utukufu aliokuwa nao ameliachia kanisa ili liweze kuwa na umoja kama vile sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Yesu anaonyesha jinsi ambavyo anachokizungumza Yesu anasema wao wawe ndani yangu. Huyu ni Yesu. Wao wawe ndani yangu, alafu Yesu awe ndani ya Yesu awe ndani ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunakuwa ndani ya Yesu, alafu Yesu anakuwa ndani ya Mungu. Maanake kwa vyovyote vile lazima kuna mageuzi makubwa sana yanayotokea pale tunapokuwa ndani ya Yesu na Yesu akawa ndani ya Baba yake. Kuna mambo makubwa sana yanayotokea, kwa sababu hata hivyo huo ni ulinzi wa kutosha. Na ndio maana Yesu akafika mahali akasema, mtu akinitumikia mimi na Baba tutakuja na kufanya makao ndani yake. Lakini akasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa hiyo jumla yote tunachokiangalia katika mistari hii, Yesu hii ni kama vile sura ya umoja. Yesu alikuwa analiombea kanisa liweze kuwa na umoja. Anatamani kanisa liweze kuwa na umoja kama vile ilivyo Baba, Mama, Baba, Mwana na Roho, kadhalika na kanisa nalo lisiwe na migawanyiko, pamoja na tofauti ambazo zipo, pamoja na tofauti ambazo tulizo nazo, pamoja na mapungufu tulionayo, hatujakamilika. Lakini anasema lazima tujue kwamba tunahitaji kuchukuliana, kusameheana, kuhurumiana, kutiana moyo na kuhimizana, kuonyana kwa upendo. Sasa tukienda kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 13, sura ya 13 mstari wa kwanza na wa tatu na wa kumi na sura ya kwanza, sura ya 13 mstari wa 34 na 35. Biblia inasema hivi, 34 na 35, amri mpya nawapa. Kutengeneza kwa nini? Kwa ajili ya kutengeneza kiumbe kipya, sura mpya, kuu jipya, jamii mpya. Ndio maana anasema amri mpya nawapa, mpendane. Amri mpya nawapa, mpendane, kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Kwamba usikubali kumuona mwenzako anataabika ukanyamaza. Usikubali kumuona mwenzako analala njaa wakati mfuko wako una kitu ukaacha kunyosha mkono ukamsaidia. Usimuone mwenzako anakwenda kwenye njia isiyofaa ukamwacha, mrudishe haraka, muonye. Mpendane ninyi kwa ninyi. Amri mpya nawapa. Kwa hiyo Yesu alionyesha katika kiumbe kipya kinachoitwa kanisa alichokuwa anakizaa mara kinazaliwa, kinategemea kuzaliwa pale Calvary, alikipa utaratibu. Anasema amri mpya nawapa, mpendane. Msiangaliane mapungufu mlionayo, msigawanyike kwa mapungufu yatakayojitokeza mtakayokuwa nayo. Anasema amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda. Tulikuwa wenye dhambi, akatupenda. Akasema Tukishapendana nini kitakachotokea? Matokeo yake anasema hivyo watu wote watatambua. Hivyo watu wote, sio wachache, watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi, au mkipendana ninyi kwa ninyi. Watu wote watajua. Biblia, unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, Biblia inasema kwamba Bwana kwa jinsi ambavyo walikuwa na umoja na ushirika na upendo, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kwa wakawa kwa nguo mweupe wakafanya ibada. Biblia inasema Bwana akaliongeza kanisa kila siku. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo Biblia inatuelekeza. Hata leo tutamaliza ibada, tumemaliza ibada ya asubuhi, kuna watu ambao hawakuwepo. Tutamaliza ibada hii ya pili, inawezekana kuna watu ambao kabisa leo hawakuweza kuja kanisani. Lakini hakuna mtu atakayemuuliza mwenzake uko wapi, mbona sijakuona kanisani? Tukitoka hapa, kila mmoja anakwenda kurudisha kichwa chake kwenye sufuria la masumbufu ya dunia, au anakwenda kukaa kuangalia mpira. Mimi sijasema kwamba kuangalia mpira ni vibaya. Au anaondoka anakwenda kukaa pale nyumbani, anaangalia TV, anaangalia tamthilia, lakini hajui ndugu yake yuko wapi, hajui ndugu yake amekutana na shida gani, hajui kwa nini ndugu yake hajaja kanisani. Kwa hiyo hapa pamekuwa kama vile mahali ambapo yani uje usije, shauri yako. Labda kama sijamwona Mama Mawanja kwa sababu ni mzee wa kanisa, nimpigie simu nimuulize, mzee leo uko wapi? Lakini hakuna mtu anahangaika na mwenzake. Hakuna mtu anahangaika na mwenzake. Kila mmoja amepotelea shauri yake. Ukija kupata taarifa zake mbaya, badala ya kwenda kumsaidia unaanza kumsema vibaya. Fulani bwana, iko ime fulani bwana. Yaani wewe unangoja tu usikie taarifa zake mbaya uanze kuzisambaza, badala ya kumfuatilia kujua ndugu yako yuko wapi. Kwa nini leo hajaja ibadani? Yule jirani yako kwenye kanda yako, kwa nini watu wangu hawajaja? Kama ni mzee wa kanda au mkuu shemasi au mkuu wa sehemu, kwa nini watu wangu, kwa nini fulani hajaja? Ngoja nimpigie simu. Vinginevyo basi labda anaambia nilikuwa na jambo fulani hivi na hivi na hivi, labda, lakini labda anasema kwamba kwa kweli leo nimeamka vibaya. Unasema ngoja nisimamishe shughuli niende nikamwe. Hakuna mtu anahangaika. Kanisa la Kristo alipaswi kuwa namna hiyo. Kanisa kama mwili wa Kristo alipaswi kuwa namna. Hakuna wakati wowote nimewahi kujikwaa alafu viungo vingine vikasema endelea na mambo yako, achana na hichi kidole, achana naye. Lakini shughuli nyingine zote, hata kama nilikuwa nakwenda kazini, nitapiga simu niombe ruhusa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kiungo kimeumia, na kwa sababu viungo vingine hivi viungo vingine navyo vinaumia pamoja. Ndivyo kanisa la Kristo linavyotakiwa kuwa. Ndio maana tunasema kwamba kurejesha asili ya mwili wa Kristo, kurejesha asili ya mwili wa Kristo. Sasa Yesu anasema kwamba mkipendana watu watajua. Na kanisa la kwanza lilianza kuitwa kanisa, walianza kuitwa Wakristo pale Antiokia, walivyowaona jinsi ambavyo ile athari chanya iliyotokea kwa wao kukaa ndani ya Yesu na Yesu akiwa ndani ya Mungu, ile athari chanya iliyotokea ilipelekea watu kusema kwamba hawa ni wake Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kula yao walikula kama Yesu, walisema kama Yesu, walitenda kama Yesu, walizungumza kama Yesu. Ndio maana hata Petro unaweza kuona kwamba wakati ule wa Yesu alipokamatwa walisema huyu naye ni miongoni. Angalia zungumza yake, angalia tembea yake. Maana yake ni kwamba kule kuwa ndani ya Yesu na Yesu akiwa ndani ya Baba yake inazalisha asili mpya ndani ya mwanadamu. Asili hiyo inayozaliwa maana yake inagusa ulimwengu au inaponya ulimwengu. Kanisa ni Likiwa na tabia hiyo, likiwa na asili likirejeshewa asili ya Kristo, linasababisha uponyaji kwa jamii inalolizunguka, kwa sababu kanisa lile linakuwa kama kituo cha watu kufunguliwa, na watu wakifika pale wanasema kweli wale watu ni walokole, wale watu ni walokole, usije ukawachezea, wale watu ni walokole. Lakini tumalizie na, kabla tujaendelea mbele, tuangalie Waebrania 13. Biblia inasemaje? Waebrania 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3 na mstari wa 16. Biblia inasema upendano wa ndugu na udumu. Msisahau, kumbuka kwamba kitabu cha Waebrania kinaandikwa kwa Wakristo waliokuwa wanapitia mateso makali ya utawala au dola ya Rumi. Kwa hiyo walikuwa wanateswa sio tu na dola ya Warumi, lakini pia walikuwa wanateswa na viongozi wa dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo wanatiwa moyo kwamba upendano wa ndugu na udumu. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua. Lakini mstari wa 3 anasema wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao. Wakumbukeni hao wanaoteseka au wanaougua au wanaolia kana kwamba na nyinyi mnalia pamoja nao, kama vile nanyi mlivyo katika mwili. Ukirudi kwenye sura ya 10, ukirudi kwenye sura ya 10, anaizungumzia hali ya kanisa la kwanza, kipindi cha mwanzoni. Sura ya 10 mstari wa 32 anasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa vifungoni, katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi. Hapa anazungumzia hali ya Wakristo wa kwanza kabla ya muda fulani kusonga mbele. Lakini ule sura 13 mstari wa 16 anasema, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Tunapookolewa tunaasiliwa na kuitwa kwa jina la Bwana. Tunakuwa adopted, tunaasiliwa. Tunapookoka. Nisikilize kwa makini sana, kwa sababu kuna mambo ya msingi nitazungumza hapa. Kuna mambo mawili nitakayoyazungumza, moja katika kipengele hichi na moja katika kipengele kinachofuata. Mtu anapookoka anaitwa kwa jina la Bwana. Tunaondolewa kutoka kwenye asili ya kale ya Adamu, alafu tunaingizwa, tunapokea asili nyingine, tunaitwa kwa jina la Bwana. Tunapoasiliwa maana yake ni kwamba nilikuwa naitwa Munisi, sasa naitwa Mole katika familia niliyopokelewa. Najaribu kueleza maana ya kuasiliwa. Sasa kwa hivyo maana yake ni kwamba ninaitwa kwa jina la ile familia iliyonipokea, ile familia iliyoniasili, ninaitwa kwa jina hilo. Maana yake nimekubali kupoteza zile sifa zangu za nyuma. Kwa hiyo tunapookolewa tunaasiliwa na kuitwa kwa jina la Bwana. Hatuitwi tena kwa jina la Adamu wa kwanza, ila tunaitwa kwa jina la Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 7 anasema hivi. Kitabu cha Isaya Sura ya 43 mstari wa 7, Biblia inasema, kila mtu aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba na mimi nimemfanya. Ukirudi kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 13 anasema, bali wote waliompokea, mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Mstari wa 13. Kwa hiyo hapa anasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu mimi nimemuumba. Maanake tumezaliwa mara ya pili sawasawa na kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 ukianzia mstari wa 5 na kuendelea, kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo tunapozaliwa mara ya pili na kuasiliwa katika asili ya Mungu, katika familia ya Mungu, tunaiacha ile asili ya kwanza ya Adamu, tunatembea katika asili ya pili na tunaitwa kwa jina la Mungu wa mbinguni, na ndio maana tunaitwa wana wa Mungu. Hatuitwi wana wa Adamu tena, tunaitwa wana wa Mungu. Siendi mahali nikajiita kwamba mimi ni mwana wa Adamu tena, ila ninaitwa mwana wa Mungu aliye juu. Kwa nini? Kwa sababu nimeasiliwa. Na kwa nini? Kwa sababu nimeumbwa. Mungu ameniumba. Tunaasiliwa kwa damu ya Yesu na neno la Mungu. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 13, Petro wa kwanza 1, 18, 19 na 23. Utakwenda kusoma mwenyewe. Kipengele kinachofuata, baada ya kuasiliwa na kuitwa kwa jina la familia ya Bwana wetu, kazi kubwa ya kudumu inayobaki ni Mungu kuumba nafsi yake ndani yetu ili tumfananie. Na hiyo ndiyo kazi kubwa sana. Hatua ya kwanza, jambo la kwanza linalofanyika linaitwa justification. Justification maana yake ni kuhesabiwa haki. Tunapookoka tunahesabiwa haki. Sisi wote tumehesabiwa haki. Lakini kuna kazi ya pili ambayo Roho Mtakatifu anaifanya kuanzia siku ninapookoka mpaka siku ninapoondoka duniani. Hiyo kazi haitamalizika. Inaitwa sanctification, ambayo tunasema ni utakaso. Kazi ya utakaso inaendelea. Kazi ya utakaso ndio inayoumba au ndio inayopelekea nafsi ya Mungu kuzaliwa ndani yetu, tabia ya Mungu kuzaliwa ndani yetu, ili tufike mahali tuone kama Mungu. Maana nafsi ya Mungu inapoumbika ndani yetu, tunawaza kama Mungu, tunaona kama Mungu, tunapendana kama Mungu anavyotupenda, tunatii maagizo yake, na kila kitu tunakuwa na uwezo wa kukifanya kama Mungu anavyofanya. Tusome 43 Isaya mstari wa 21. 43 Isaya mstari wa 21. Biblia inasema hivi: watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Watu wale niliojiumbia nafsi yangu. Baada ya kuokolewa, baada ya kuhesabiwa haki, Mungu ana kazi ya kututakasa. Tunatoka utukufu hadi utukufu, ingawaje kwa sasa kanisa linaonekana halisongi mbele, limestaki mahali fulani, na sio tu kwamba limestaki, linaendelea kupoteza ile sura ambayo Mungu aliikusudia kwa kanisa. Lakini anasema watu wale niliojiumbia nafsi yangu. Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19 Anasema, vitoto vyangu na waonea utungu hata Kristo aumbike ndani yenu. Hilo lilikuwa ni kilio, ni ujauzito ambao Mtume Paulo alikuwa nao katika moyo wake. Anatamani kitu fulani kizaliwe, anajua kitu hicho kikizaliwa ndani ya kanisa la Galatia, ndani ya mioyo ya Wagalatia, hawatakuwa kama walivyo, hawatamkinai Yesu, hawatarudi nyuma. Anajua kabisa ya kwamba itakuwa ni rahisi kwao kuwasilisha picha ya Yesu. Kwa hiyo anasema vitoto vyangu na waonea utungu hata Kristo aumbike. Maana yake alikuwa anatamani ya kwamba nafsi ya Yesu iumbike ndani ya kanisa la Galatia. Ndicho ilichokuwa kilio chake.